Mimi naitwa Raphael Rutaiwa, ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, lakini ambaye pia ni meneja wa huduma za sheria kwa Mamlaka ya Serikali Mtandao. Na lengo la kuwa na nyinyi hapa ni kuzungumzia sheria ya serikali mtandao, sheria namba 10 ya mwaka 2019, na imepewa ni sura namba 273 ya sheria za Tanzania. Hii sheria ya serikali mtandao imekuja na kuanzisha mamlaka ya serikali mtandao, mamlaka yenye majukumu ya kuratibu, kusimamia na kuendeleza jitihada za serikali mtandao. Tunaposema serikali mtandao tunamaanisha matumizi ya TEHAMA serikalini ama matumizi ya TEHAMA katika taasisi za serikali. Lakini pia ina jukumu la kushauri na kutoa msaada wa kiufundi kwa taasisi za umma pale zinapokuwa zinahitaji kupata msaada kuhusiana na masuala ya serikali mtandao. Lakini pia ina wajibu wa kutoa miongozo na viwango ya ni mifumo ya aina gani, ni vifaa vya aina gani vya TEHAMA vitumike serikalini. Kwa hiyo inaidhinisha matumizi ya vifaa na mifumo serikalini. Lakini baada ya kuidhinisha pia mamlaka ina jukumu la kufanya ukaguzi wa mara kwa mara, kufanya tathmini ya utendaji kazi wa mifumo hiyo, lakini pia na kuangalia usalama wa mifumo, kama mifumo iliyojengwa na taasisi mbalimbali za serikali kwanza inakidhi viwango, lakini pia inatoa huduma kwa jamii kwa malengo kusudiwa, na mifumo ambayo itakuwa imeanzishwa na taasisi zenyewe kwa ajili ya kukidhi malengo ya kuanzishwa kwa taasisi hizo. Kama mtakumbuka kwamba nyuma tulikuwa tunanunua mifumo bila kuangalia business process, yale taratibu za utendaji kazi wa taasisi husika. Lakini kwa sheria hii taasisi zinaelekezwa kwamba unapokwenda kununua mifumo au miundombinu ya TEHAMA, lazima ununue miundombinu au mifumo ambayo inaendana na malengo ya taasisi yako. Umefanya uchambuzi wa kina, umeainisha mahitaji. Sasa yale mahitaji ndio yanakusababisha uende kununua mfumo fulani kwa ajili ya kutatua matatizo ulio nayo. Kwa mfano, mtaona hivi karibuni, sio muda mrefu sana, tumekuwa mfumo unaitwa Majis. Huu mfumo unatumiwa na mamlaka zote za maji ambao tunalipia bili za maji. Kama unatumia maji nyumbani, nadhani umeshaona wakisoma mita wakapata unit ngapi umetumia, wanakuletea message na unapewa nafasi ya kujiuliza kwamba hizo ndizo ulizotumia, si ndio? Una nafasi ya kubageni, kuuliza kwamba hatukutumia hivyo. Lakini pia kesho itakuletea message, unatakiwa kulipia. Na zile message kama hujalipia ni sumbufu, zitakuwa zinakuja mara kwa mara. Ule mfumo umejengwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kushirikiana na Wizara ya Maji. Kuna mfumo wa fedha ule tunaita GPG wa kulipia malipo ya serikali. Mnaona imejengwa na Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Yaani zinapata ushauri kwa Mamlaka ya Serikali Mtandao. Lakini lengo ambalo nataka kusisitiza hapa ni kwamba ile ni mifumo iliyojengwa kulingana na mahitaji. Lakini sheria hii pia imetambua uwepo wa wataalamu wa TEHAMA kwa kila taasisi. Soma sheria yenyewe inaelekeza kwamba kila taasisi ya umma inatakiwa kuwa na kitengo maalum cha TEHAMA na kisimamiwe na wataalamu wa TEHAMA wenye weledi kulingana na ukubwa wa taasisi na matumizi, kwa sababu kama nafahamu taasisi za umma zinatofautiana katika matumizi ya TEHAMA, si ndio? Lakini mamlaka kulingana na sheria hii inaelekeza kwamba taasisi yote ya umma isijenge au kuendeleza mradi wowote wa TEHAMA bila kupata idhini ya mamlaka, na wanaleta hiyo kupitia kanzidata moja ya serikali ambayo ni www.gisp.gov.tz. Unapata pale mifumo inaletwa, mamlaka inasoma kilichoandikwa pale na inashauri kwamba endelea na utekelezaji wa mradi huu, lakini pia toa taarifa ya utekelezaji mara kwa mara. Na katika andiko la mradi huu litakuwa limeainisha mahitaji ambayo yanatokana na taasisi yenyewe, litakuwa limeainisha na kuonyesha uwezo wa taasisi hiyo kusimamia mfumo huo au mradi huo unaojengwa, kwa sababu mara nyingi sheria inasisitiza tujenge mifumo au kusimamia mifumo kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani, sio wataalamu wa nje. Hii itapunguza gharama kwa serikali, lakini pia italinda usalama wa taarifa. Haya yote yanafanyika na sheria hii ili kuwezesha wananchi kupata huduma Za serikali kwa urahisi, kwa gharama nafuu, mahala popote walipo, bila kujali muda na bila kutakiwa kuzunguka kutoka ofisi moja ya serikali kwenda ofisi nyingine. Utaona sasa hivi unaweza ukajaza fomu za passport, kuomba passport ukiwa nyumbani, ukalipia ukiwa nyumbani, ukafika tu uhamiaji dakika za mwisho kwenda kukabidhiwa au kukamilisha taratibu za mwisho za kupata passport. Hayo yote yanafanyika kwa kuwa kuna sheria inayoelekeza, kwa kuwa kuna sheria inayosimamia. Na tukumbuke sheria, mnasema, mtauliza labda kwa nini sheria ni ya 2019, lakini hii sheria imekuja kurithi yale majukumu yaliyokuwa yanafanywa na wakala ya serikali mtandao iliyoanzishwa 2012. Serikali baada ya kuona kuna umuhimu wa kusimamia TEHAMA ilianzisha wakala ya serikali mtandao mwaka 2012. Lakini mamlaka pia imepewa jukumu la kuona mifumo inayonunuliwa na serikali na inajengwa na serikali ina uwezo wa kubadilishana taarifa, ina uwezo wa kuongea, na sheria inaelekeza kwamba mifumo itaweza kuongea au kubadilishana taarifa kama itajengwa kulingana na viwango na miongozo, ikazingatia kanuni, sheria iliyopo. Na kama mtafahamu, sheria hii imeanzishwa na imesimamiwa ikitokea kwenye sera ya TEHAMA ya mwaka 2016. Kwa hiyo mojawapo ya majukumu ya sheria hii ni kusimamia sera katika eneo linalohusiana na matumizi ya TEHAMA serikalini. Kwa ujumla, hayo ndio yanayosimamiwa na hii sheria. Lakini pia sheria inaelekeza taasisi za umma chini ya mamlaka pia kufanya tafiti ya mifumo ambayo inaweza kusaidia matatizo yetu ya nchi. Lakini pia mamlaka ina jukumu chini ya sheria hii la kujenga mifumo shirikishi na kuiendesha. Tunao mfumo kama wa barua pepe serikalini, naitwa Government Mailing System au GMS, ambapo taasisi zote za umma sasa zinatumia mfumo wa barua pepe mmoja. Hiyo ni kazi ya mamlaka na inatakiwa kusimamia, inaona inatokea. Lakini pia mamlaka inasimamia mifumo shirikishi, ikiwepo mfumo ofisi mtandao. Zamani ambao tulikuwa tunafanya kazi serikalini kama mimi, tulikuwa watu wanabeba mafaili asubuhi. Asubuhi wao wanajaribu kujua mafaili yako wapi, si ndio? Na siku nyingine ungeenda ofisi fulani wanakuambia leo hakuna kinachoweza kuendelea, bosi kasafiri, si ndio? Lakini umejengwa mfumo kwa kushirikiana na taasisi inayohusika ambao unaitwa ni ofisi mtandao. Maana yake ni kwamba sasa kazi za serikali zinaweza kufanyika mara popote mtumishi wa serikali alipo, ili mradi awe kwenye ofisi ya serikali, sio mahala popote. Kwenye ofisi ya serikali unaingia, unakutana na mtandao wa serikali, wanaita GovNet. Pale unafungua kompyuta, unatoa mafaili yote yaliyopo ofisini kwako, na huwezi kwenda ofisi ukaambiwa bwana leo hakuna kazi inayoendelea kwa sababu bosi hayupo. Sasa mamlaka ndio inayotoa miongozo, inatoa viwango, inasimamia, lakini pia inarudi kukagua kuona kama taasisi za umma zinatekeleza sheria kama inavyostahili. Ndio maana tumepata nafasi ya kueleza kwamba kuna sheria ya serikali mtandao inayosimamia matumizi sahihi na salama ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano katika kazi za serikali. Na sheria inaelekeza kwamba tulipo sasa hivi TEHAMA inakwenda kutumika katika kila sehemu. Kwa hiyo sheria inaelekeza panapokuwa na ujenzi wa miundombinu yoyote ya serikali, kwa maana ya majengo, kwa maana ya barabara, kwa maana ya reli, viwe tayari na utayari wa kuweka mifumo ya TEHAMA. Na kwa kufanya hivyo, mamlaka inashirikiana na taasisi husika. Kwa hiyo sheria ya serikali mtandao hayo majukumu yote imeainisha na kuyaweka ili taasisi za umma ziende kutumia TEHAMA kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi, kuondoa adha ya wananchi kuondoka kutembea ofisi moja kwenda ofisi nyingine, lakini pia kuondoa physical contact, yale kukaribiana na watu ambao kwa sababu wakati mwingine kukikutana na kutokuwa na uadilifu ndio inasababisha vishawishi vya rushwa, si ndio? Kwa hiyo kama unaenda sehemu siku ya kwanza, sehemu ya siku ya pili foleni, sisi wa zamani tunafahamu kwa mpaka unaweka jiwe kwamba hii ni jiwe langu, naenda kununua luku.
Umeme ukikatika lazima utoke mbio kwenda kuweka jiwe lako, na unaweza ukaenda ukakwambia mtandao uko chini, lakini sasa hivi unakatika, unaingia kwenye simu yako unanunua. Na mamlaka imekuwa na msimbo maalum ambao unatoa huduma za serikali mbalimbali. Ukiandika nyota 152 nyota 00 leli, pale utakutana na huduma nyingi za serikali na taasisi zote zinashauriwa, zile ambazo zinaweza kutoa huduma zake kwa njia ya mtandao, kujiandikisha wakapata nafasi pale ili kutoa huduma. Hii lengo ni kwamba mamlaka inawezesha huduma zipatikane kwa mwananchi kuanzia wa juu na yule wa chini na mahala popote alipo bila kulazimika kwenda kwenye ofisi ya serikali. Kwa hiyo yote yamefanyika chini ya sheria ya mamlaka ya serikali mtandao, na kubwa tunalowaita na kuongea na nyinyi ni kuzitaarifu taasisi za umma kwamba manunuzi ya vifaa vya TEHAMA, ujenzi wa mifumo, miradi ya TEHAMA ni vyema wakapata idhini ya mamlaka ya serikali mtandao. Sheria inaipa nguvu mamlaka ya kuzuia pale itakapoonekana kwamba mradi unaoenda kujengwa au kununuliwa hauna tija. Mamlaka kwa mujibu wa sheria hii inaweza kuzuia. Lakini pia mamlaka imeenda mbali kwa kutambua kwamba kuna uwezekano ukawepo na watumishi ambao wanatumia vifaa vya serikali sivyo takiwa kuchukuliwa hatua. Sheria inatoa adhabu. Kuna adhabu za vifungo na adhabu za faini. Na mwingine anaweza akachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma endapo amekiuka sana. Kwa hiyo inalinda rasilimali za serikali, lakini kuelekeza matumizi sahihi na bora ya vifaa vya TEHAMA kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi kwa gharama nafuu, kwa urahisi, mahala popote pale walipo. Kwa hiyo ipo sheria mamlaka ya serikali mtandao, zipo kanuni zake, lakini kutokana na sheria, kutokana na kanuni, imejengwa viwango, imejengwa miongozo ambayo inaelekeza yote yafanyike. Na yote hayo yanaweza kupatikana kwa urahisi kwenye tovuti ya mamlaka ya serikali mtandao. Sio siri, iko kwenye, inapatikana muda wote, na guideline au miongozo yote ukishaingia utaiona. Kwa hiyo taasisi ya umma yoyote inaweza ikafanya huko kuangalia kwamba tunataka kufanya hiki, je, mamlaka inaelekeza nini? Na bahati nzuri kama kuleta hiyo miradi au kupata idhini ya mifumo, sio lazima walete physical, wanatumia mifumo ambayo imeelekezwa vizuri kwenye tovuti ya mamlaka ya serikali mtandao, na kanuni zetu na customer service nini ile inaita charter inatuambia ndani ya siku 14 lazima tuwe tumetoa majibu ya kile ambacho mtu anaomba. Lakini wakati huo huo ipo help desk, dawati la msaada ambao wanafanya kazi muda wote masaa 24, unaweza ukawapata, taasisi ya umma ikapata ikatoa huduma kwa wananchi bila kusita, na ndio lengo la kuwa na sheria hiyo. Kwa hiyo tunaposema tunakwenda kwenye taifa au serikali ya kidigitali, mamlaka serikali mtandao imejiandaa na sheria zinaruhusu kwenda huko.